Hebel baa tahay, Fayaa ka tahay, hebelow baa ka tahay. Wiilasheenni waa la diiday, iskuullaheenni waa la diiday. Ninkan maanta fiiri, 20 milyan buu gabdhihii iskuul gabdhaha siiyey, wiilashii gabdhahana wuu kala bixiyey. Markaa nimayow dhegeysa, waxaa la yidhi aayaddii Qur-aankaa sheegtay, ninkii asxaan kuu galo asxaan baa loo galaa. Waka ninkii qadiyadaada iyo sharaftaada iyo diinkaada iyo qabiilkaada sharfo waa la sharfaa. Mandheera baan seexanay, midto ku doqon oo fool xun maarta oo leedahay Riggy G wuxuu dhaatay Al-Shabaab uu la kulmay Ruto. Horta ninkaa maanta isugu yaallo shalay Wajeer waxaan dhahay ninkii ninkaasayto lagu daba arko gabadhiisa yaa la guursanin. Gabdhaha waxaa lagu daraa ninka ugu qiimo badan, waa la sahmini wiilkan yuu yahay, aabbihii yuu yahay, saas oo moo gabadhaadi maska siinin, maska siini oo nin iska socda gabadhaasina jidka saaran. Waxaa udhi waa lagu soo tashan, gabadha abtigeed soo fiiri, eedadeed soo fiiri, adeerkeed soo fiiri, soo moo annaka ninkan baa na yaa tol noo eh. Soomaali waxaa loo dilayaana maxaa Soomaali wax u siin waaye? Maxaa loo dilayaa? Aamiin soo ciddiina ma aho, aamiin soo Rakutura ma aho. War aamiin yuu yahay soofay mo waa ninkii ugu horreeyey oo kursiga qabto oo Soomaali ah. Waa ninkii Soomaali ugu horreeyey, ninkan baa siiyey, anuu siiyey, rag badan buu siiyey. Aadan Maxamed Jaari oo ka imaada meeshan Kutulow iyo Daraad wuxuu siiyey canshuur qaadista waddanka Kenya ninka ugu weyn. Mimi nasema hapa Kutulo tulikuja hapa, and today I said it yesterday, I'll repeat it here, that Northeastern under the leadership of President Ruto is when we got our first liberation. One, he brought Madaraka Day to Wajir. He built the road from Isiolo to Mandera. He removed the vetting, the discriminatory policies of the previous successive governments. So come the next election, tutaona sisi kura zetu itaenda wapi. Rekutulo one term mse two term atin. Harambee maqaan waxay dhahaysa two term. Waxaan rabaa tuugadii jooga Nairobi inay inta ka maqlaan Kutulo inaan joogno. Waxaan jabaasha waa live Facebook waaye. Wayna fiirinayaane. Harambee Kutulo umesemaje? Kutulo umesemaje? Ciddana rag qiiba ka dhashay. Dr. Xasan ka dhashay, ma tabasamo? Aw Duqi Maxamed Cabdiya gavana ka dhashay waa kan. Hadduu hataa gaaraski istaago waa la dooran. Ani aadan baranaya intaan siyaasi ku jira cidda faayiga kuura oo gaaris degan kuura meel igamay marinin. Sharaf weyn baa idii hayaani. Sharaf weyn baa ciddan u hayaa. Marka waxaa rabnaa ninkan Cabdina waa geesi sooma Xuseen Barre. Ha? Ha, markii inta la marayuu dhahay war ani bal intaan mari. Dowlad ma keena mise ma keenin? Dowlad ma keena ma keenin? Soo dhawaada, wacha nimwite Hussein Abdi Barre, 1 2 minutes.
Harambee! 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 Ruto! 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 Hussein Abdi Barre! Basi, asante sana Rais William Samoei Ruto, umeahidi na umekuja hapa kama wengine hawajakuja, na ukarudi tena ukasema utafanya maendeleo. Leo umezindua mradi ya barabara ambayo tunatarajia itaisha kabla ya huu msimu wa siasa kuisha. Hiyo wewe ni kusema na ni kutenda. Asante sana Rais William Samoei Ruto. Watu wa Tarbaj constituency na Kutulo wamekuamini, wanajua wewe ni mwaminifu Na tunawaambia Wakenya, huyu ndio ataelekeza Kenya vizuri, na ile siku atatoka usukani, na yeye ni binadamu, mutaangalia nyuma na mutasema kweli tulikuwa na rais ambaye anayefaa hata Afrika nzima. Kwa hivyo wale ambao wanazungumza zungumza maneno ya upuzi na uvumi, tunawaambia shetani alaaniwe. Tunataka William Samoei Ruto awe asipingwe kwa muhula wa pili, ndio Singapore na hata kushinda Singapore. Singapore iweze kuja hapo kutujifunzia. Ya pili, Rais, asante sana. Wewe nasikia kujisikia serikali ni fikira. Najua unafanya development ya barabara, mashule na maneno mengi mengine, lakini ile kitu muhimu zaidi ya kujisikia serikali na uhuru ni fikira zako. Umetufanya wenyeji wa Kenya kwa kutoa visingizio na vitisho na sababu nyingi za kutukataza sisi wananchi wetu, na ukafanya Madaraka Day hapa kwa mara ya kwanza tangu serikali hii, nchi hii yetu ipate uhuru. Hiyo umetufanya sisi kujisikia Wakenya na Wakenya ambao kama kila mtu mwingine. Kwa hivyo tunajisikia serikali, tunajisikia huru, tunajisikia kama Mkenya yoyote mwingine, na hii haingekuja kama kiongozi shupavu kama wewe hajajitokeza. Wale Wakenya ambao wanadanganywa kwingine, na waambieni huyu rais atamaliza tu msimu wake wakati ambao utakaokuja, kama mtu mwingine akimaliza muhula wake wa pili. Lakini mimi najua mtakumbuka na mtasema kwa kweli tumepata kiongozi katika hii nchi na Afrika. Mimi najua huko Libya na kwingine kiongozi mzuri akitokea, iko watu wanapewa fitina kuwasumbua. Kwa hivyo huyu rais tumshikilie. Amani umetupatia ushupavu, amani tumepata, wa vijana wako wanafanya kazi vizuri. SOG, NPR, jeshi wanafanya kazi vizuri, na raia pia ni masikio ya serikali na wanafanya vizuri. Nataka waendelee na hiyo. Asante sana Bwana Waziri. Kidogo tu ile promise rais ametoa ya shule, mimi nitafuatilia itafanyika. Asante sana. Kabla mimi hata kumweleza ashajua. Hospitali 70 million ashaahidi na waziri yake yuko hapa, ataendelea. Two things, His Excellency, just two things. Mimi najua hapa ni 7,000 square kilometers constituency yangu. Inapakana na Somalia hapa, inapakana na Mandera South huku, huku Mandera West huko. Kuna sehemu kubwa hapa ambaye logging inafanyika kwa sababu state presence, kwa sababu logistics, hata polisi yetu gari hawana. Ningependa wapewe gari na pia tupate sub county moja inaitwa Mansa sub county. Proposal yake iko Harambee, pitishwa every process iko, tupate hiyo. Ya pili, PS wako Kiptoo na wa irrigation wanajua inaitwa Mansa, wamefanya technical feasibility, wakapitisha kila process treasury, wakapeleka kwa irrigation. Sasa hii mimi nafuatilia, lakini naambiwa kwa budget iko maneno maneno. Mimi najua rais yangu hiyo itafanya mambo ya irrigation pia na itatusaidia because it's an entire world ambaye haina maji. My president, I appeal to you, those two naomba nipewe na nipewe ukiwa. Asante, naomba sana nanyeke.
Asante, wacha nimwite women rep wetu Mheshimiwa Yeo. One minute.
Asante sana waziri. Assalamu alaikum reer Kutulo. Ma fiicantihiin? Aad baa u mahadsantihiin. Mheshimiwa Rais, karibu Kutulo. Mheshimiwa Rais, tulipokuwa tunatafuta kura, Mheshimiwa Hussein alinitembelea siku moja. Akaniambia iko maneno kwa Mheshimiwa Ruto, sinikupeleke huko. Nikasema hey, mimi hapa sioni. Na kwa ukweli Hussein alikuwa very right, si ndio? Kama Mheshimiwa Rais kwa hii kaunti yetu ya Wajir ako na foot soldier moja ni Mheshimiwa Hussein Abdi Barre, sio? Na iko vijana wengi hapa wanasaidia yeye, sio? So tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule ya vijana, amepatia shule ya wasichana. Mimi kama mama lazima nimshukuru, sio? Hii barabara kama si Mheshimiwa Rais William Ruto, nani mwingine atawakumbuka? Sababu Duale mimi ananiharakisha, anasema nikiongea naongea sana. Nataka tu niwaambie reer anaga Soomaaliya nahay, soo maha? Runan isu sheegno, ninkan aad buu wax noola qabti. Annaga waxyaalahan Facebook iyo waxyaalaha la sheega aan dhinac iska dhigno, annagaan isxisaabino, aan isxisaabino. War nin maanta wixii madaxuuna soo martay qof ku fikiri mise ku fikiri doono inuu garoon Wajeer ka dhiso ma jiri doontaa? Waa maya. Xali daraata kuddi annaga waxaan ku cashaynayni oon madaxweynaha kula kulmayni gurigii madaxtooyada oo Wajeer laga dhisi. Ma ciyaar baa u sabciya horta madaxweynaha two terms, soo maha? FJna loo naxariisto Fatuma Jeexow naaye two terms kaga dhaha. Soo gabadhiina miihi aan li iloowin, soo maaha? Soo shaqo fiican ma qabanay, Ilaahay ka cabsada yah. Ani meesha maalin walba liisoo waca reer Kutulo. Tushukuru Mheshimiwa Rais. Moja tu ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, siku tatu lazima niseme, si ndio? Mimi nasemanga tu ukweli, sina uongo mingi. Mheshimiwa Rais ametukimbiza mbio siku tatu, ametukimbiza mbio mpaka sisi tumeshangaa tu vile yeye anafanya kazi, na lazima tumshukuru, akaribu, akaribu tena na tena, si ndio? Na yeye ni kijana wa hapa, mjue. Haya, asanteni.
Wacha nipatie huyu deputy governor wetu kutoka Mandera aseme jambo moja. 1 minute, deputy governor.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum reer Kutulo. Anaga moogta jiiraankiinaa nahay. Marka haddii Kutulo waxa ay ka dhacayaan waa inaa imaadna. Bwana Rais alifika Mandera hivi majuzi na watu wa Mandera, viongozi, governor, senator, MP yote walisema Ruto two term. Na Kutulo? Kutulo? Rais, tunataka kukuambia kwamba kati ya Wajir na Mandera hakuna mipaka. Mipaka ni ya county, lakini kati ya watu yetu.